Na hii makazi tunafanya hapa, mahuduma tunafanya mbalimbali, huduma ya uchungaji, ya uimbaji, mahuduma mbalimbali, utapewa taji mpaka ufike mbinguni kwanza. Bwana tusaidie sana. Mpaka ufike mbinguni ndio utapewa taji sasa. Utapewa taji ufike mbinguni. Inawezekana? Inawezekana? Ndio maana Mungu atusaidie watu wa Mungu. Tusitumike kutumika tu. Sio busy na kazi ya Mungu tu, hapana. Unakuta watu wanapenda kazi ya Mungu lakini hawapendi Mungu. Bwana tuhurumie sana. Nataka kusema nini? Kama unatumika tumika tu unatengeneza maisha yako. Yaani unapoteza muda wako bure. Ni lazima utengeneze maisha kwanza. Biblia inasema heri wenye usafi wa kufanya nini? Watamuona Mungu. Mungu anapenda maisha gani? Ya utakaso, ya kuogopa dhambi. Na vingine vile nyuma sasa. Bwana tusaidie sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Tunashukuru kupata neema hii ya pekee kuwa mbele ya watakatifu wa Mungu. Na tunasema asante kupata neema kuwa mbele za Mungu. Bwana tusaidie sana. Kabla sijaanza Biblia, ningesikia hata Biblia zetu. Kama ziko, tusaidie tusome Biblia. Kila mtu atusomee. Okay, leta Biblia kama ziko kule. Unaziona? Inawezekana. Acha, acha, acha.
Ziko mbali sana.
Acha basi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Basi bila kukawia tufungue mabiblia zetu, tufungue Injili ya Luka Mtakatifu. Injili ya Luka Mtakatifu sura 10 mstari wa 17 mpaka 20. Tusome maandiko kwa kuchana tupate kuelewa vizuri. Injili ya Luka Mtakatifu sura 10 mstari wa 17 mpaka 20. Ya. Kwa lugha yoyote mwanapata anaweza simama tuasome. Kwa Kiswahili anasimama, kwa Kifaransa, kwa Kiingereza tuelewe vizuri. Kwa sauti.
Tutaanza Kiswahili. Luka 10 na mstari wa 17 inasema, ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako.
Mpaka 20.
Akamwambia, nilimuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. 19. Tazama, nimewapa amri ya kukanyanga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitachowadhuru. 20. Lakini msifurahie kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Amen.
Amen. Okay. Kama Kifaransa unaweza soma.
The English Luke 10:17-20.
Na sawa Kiingereza.
The 72 returned with joy. They said, "Lord, even the demons obey us when we speak in your name." Jesus replied, "I saw Satan fell like lightning from heaven. I have given you authority to walk all over snakes and scorpions. You will be able to destroy all the power of the enemy. Nothing will harm you. But do not be glad when the evil spirits obey. Instead, be glad that your names are written in heaven." Amen.
Amen. Mama sema na Kifaransa pale? Oh, sawa. Karibu papa. 17 mpaka 20. Luc 10, 17 mpaka 20.
Soma kwa jina la Yesu. Les 70 revinrent avec joie, disant, Seigneur, les démons même nous sont soumis à ton nom. Jésus leur dit, je voyais Satan tomber du ciel Comme un éclair. Voici, je vous ai donné le pouvoir de marcher sur les serpents et les scorpions et sur toute la puissance de l'ennemi, et rien ne pourra vous nuire. Cependant, ne vous réjouissez pas de ce que les esprits vous sont soumis, mais réjouissez-vous de ce que vos noms sont écrits dans le ciel. Amen.
Bwana tusaidie sana. Bwana asifiwe. Somo letu la leo ni kuandikisha jina mbinguni. Bwana tusaidie sana. Kuandikisha jina mbinguni. Bwana asifiwe. Watu wa Mungu, kanisa la Mungu ni kama vile mwili wa mwanadamu. Bwana tusaidie sana. Na Yesu mwenyewe ndio kichwa cha kanisa. Kanisa kufananishwa na mwili wa mwanadamu, na Yesu mwenyewe ndio kichwa cha kanisa. Hapo tunakuwa viungo kwa chana chana na tunafanya makazi mbalimbali, lakini Bwana wa kanisa ni Yesu Kristo. Yaani kwa huduma mbalimbali hapa. Yote ambayo tunakuwa, yaani huduma tunayo hapa kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo. Bwana msaidie sana. Yaani ukitaka kuelewa kanisa, elewa mwili, angalia mwili wa Kristo ulivyo. Unakuta kila kiungo nafaa kwa mwili wa mwanadamu. Jicho nafaa, kila kitu nafaa. Na katika kanisa Mungu ametia makarama mbalimbali kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo. Yaani unakuta wengine wachungaji, wengine waimbaji, wengine wa kusaidia maskini. Yaani ndio maana kanisa Mungu kuna mahuduma mengi sana kanisani. Yaani watu wanadhani kama kuwa mchungaji tu hapana, au kuwa mhubiri tu Kazi ya Mungu mingi sana. Kuna wengine watumishi wa siri wanatukanaji, wanafanya kazi ya Mungu. Bwana msaidie sana. Yaani yote ni kwa ajili nini? Ya kujenga mwili wa Kristo. Bwana msaidie sana. Na sasa Yesu kama alikuja duniani, shabaha Yesu kutuokoa ni kwa sababu tufike mbinguni. Bwana asifiwe sana. Ndio shabaha Yesu kutuokoa hiyo. Kama kwa mimi na wewe ni kwa sababu tufike mbinguni. Hapana tuangamie, hapana. Shabaha Yesu kumbe na siku moja tufike mbinguni. Bwana msaidie sana. Na kama kanisa iko hapa, kama leo tunaingia kanisani jua nini? Kwa sababu ya kwa sababu ya nini? Ya kwenda mbinguni. Ndio maana tuko hapa. Bwana msaidie sana. Sasa hiyo ndio tunafanya hapa ni kwa ajili nini? Ya kujenga mwili wa Kristo. Bwana msaidie sana. Labda nilete mfano mtaelewa vizuri. Labda niulize mama pale, Mama Josephine. Tunatumia kutaizo. Tunatumia kutaizo. Tunatumia kutaizo. Sasa kwa kusema upokee Tyson, inabidi ufanye nini kwanza? Hapana. Mbele kwa kukuza mshahara kwanza. Inabidi kwanza ufanye nini kwanza? Inabidi kwanza apply kisha Bwana tusaidie sana. Yaani kwa kusema mtu apokee au atumie company, inabidi kwanza jina yake iandikiwe. Unaona kwa Mungu. Utatumika tu na kuandikiwe. Unaweza ingia tu ingia tu inaingia maana tunatumika. Mwisho itakuwaje? Mwisho itakuwaje? Niambie kwanza. Unaweza tu kazi ya maana kila siku, unaenda kwenda kwenda kwenda. Mwisho sasa, mwisho wa mwezi utapokezwa. Juu ya nini? Na kanisa ni vile watu wa Mungu. Kwa sababu ya kwenda mbingu. Unaona? Mbele kwanza jina letu andikiwe mbinguni. Mbinguni kutokea nyuma. Bwana tusaidie sana. Angalia au mitume yao. Yesu aliwatuma kule. Walifanya maajabu, wakasifu, wakiwa mafuraha za ajabu. Bwana msaidie sana. Wakiambiwa Mungu, Yesu kule tufanye maajabu, maisha ya ajabu. Hata pepo tutii. Bwana msaidie sana. Yesu akamwambia msifurahi kwa sababu kuna watii. Bwana msaidie sana. Furahi kwa sababu jina limefanya nini? Bwana asifiwe sana. Na sisi kama tuko hapa, tufanye mahuduma, tufanye nini? Ya lazima kwa tufanye nini? Yandikiwe mbinguni. Lazima sisi tunafanya kazi bure. Bwana tuhurumie sana. Ni kazi bure. Ni kama vile mtumishi kila siku na amana, kila siku anatumika tu na jina yake iandikiwe. Atalipwa. Atalipwa. Bwana msaidie sana. Na kanisa ni vile watu wa Mungu. Yesu kama alituokoa, sio tufike mbinguni. Na hii makazi tunafanya hapa, mahuduma tunafanya mbalimbali. Huduma ya uchungaji, ya uimbaji, mahuduma mbalimbali. Utapewa taji mpaka ufike mbinguni kwanza.
Ya Mungu tu hapana. Unakuta leo watu wanapenda kazi ya Mungu lakini hawapendi Mungu. Bwana turumie sana. Nataka sema nini? Kama utatumika tumika tunatengeneza maisha yako. Yaani unapoteza muda wako bure. Ya lazima kutengeneza maisha kwanza. Biblia inasema heri wenye safi ya kufanya nini? Watamuona Mungu. Mungu anapenda maisha gani? Ya utakaso, ya kuogopa dhambi. Na vingine vile nyuma sasa. Bwana tusaidie sana. Hapana kutumika tumika tu, hapana kuwa busy tu. Kazi tunafanya hata tuingiza mbinguni. Hata kuwa busy kila siku kama uache dhambi, hautaingia mbinguni. Mbinguni watakatifu. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Kama utakuwa busy kila siku kazi ya Mungu na utengeneze maisha yako na uache na dhambi, unapoteza muda wako bure. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Kuombea mapepo itoke haitakuingiza mbinguni. Na wao ni hubiri sana muokoke, haitaingiza mbinguni. Bwana tusaidie sana. Biblia inasema heri tusome kwa Mathayo 5 pale 8 inatuambia nini? Mathayo sura 5 mstari wa 8 inatuambia nini? Tusome pole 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 pole. Mathayo 5 8 inatuambia nini? Tusome pale. Mathayo 5 mstari wa 8 inatuambia nini?
Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Amen.
Tusome kwa pale. Inasema heri wachungaji, heri wahubiri, heri wainjilisti, heri wafanya ishara, heri wafanya miujiza.
Hapana. Hapana.
Inasema nini?
Moyo safi.
Ndio watafanya nini? Bwana tusaidie sana.
Amen.
Ya lazima kwanza tuandikiwe majina yetu mbinguni. Ndio lazima kwanza. Tuishi maisha ya utakaso, ya kuogopa dhambi. Vingine vitakia nyuma. Kama utakuwa busy na kazi yangu kila siku, naweza anza kuwa busy tangu le premier mpaka Desemba, kama sasa dhambi nafanya kazi bure. Bwana turudie sana. Kazi tunafanya hata tuingiza mbinguni hapana. Hii kazi tunafanya utapokea taji, utalipwa mpaka ufike mbinguni. Bwana tusaidie sana. Kwa kusema yani kwa kusema ulipwe mpaka ufike mbinguni. Na kusema ufike mbinguni kwanza nafaa na nini? Moyo safi. Bwana tusaidie sana watu wa Mungu.
Amen.
Ndio maana watu wa Mungu kitu kinahitajika sisi watu wa Mungu tuishi maisha ya utakaso, tuogope Mungu. Juu ya lazima hiyo. Tuishi maisha ya utakaso, tuogope Mungu, kisha tufanye kazi ya Mungu.
Amen.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Yaani tuwe na woga wa Mungu. Tuogope dhambi. Tutengeneze maisha yetu. Kisha tumtumikie Mungu sasa. Na tutafika mbinguni na tufanye tutapewa taji. La kama sivyo, ndio nasikia Yesu anasema anakuambia, utamwambia Yesu, ndio mapepo, anakuambia ondoka sikujui. Bwana turumie sana. Itakuwa ole. Oh, nilikuwa mchungaji, anakuambia ondoka sikujui. Unajua nini? Ulikuwa mchungaji lakini haukuacha dhambi. Bwana turumie sana.
Huruma.
Mahuduma tunakuwa nayo. Sitaingia mbinguni kwa sababu niko mchungaji, hapana. Sitaingia mbinguni kwa sababu naondoa mapepo, ha? Sitaingia mbinguni kwa sababu nafanya maishara, hapana. Sitaingia kwa sababu naimba sana naingia mbinguni, hapana. Ni heri wenye moyo safi. Ndio maana Yesu aliambia wanafunzi wake akasema, hapana, msifurahi kwa sababu mapepo yanawatii. Ah ah, hiyo si lazima, hapana. Kuhusu wabarikiwe kufanya nini? Ah ah. Anambia hiyo si lazima hiyo. Ya lazima kwanza majina yaandikwe mbinguni. Bwana saidie sana. Ndio muhimu kwanza hiyo, ndio furahie. Hapana, niliona pepo ilitoka, niliona watu waliokoka, niliimba sana watu wakabarikiwa. Au mimi ni pastor sana, au mimi ni mhubiri wa ajabu. Ah ah, Yesu anasema mahuduma tunakuwa nayo hiyo mahuduma haitafika mbinguni hapana. Kazi tunafanya tufika mbinguni hapana. Hii kazi tunafanya tutapewa taji mpaka tufike mbinguni kwanza. Bwana saidie sana. Mpaka tufike mbinguni tutapewa taji. Watu taji tunafika mbinguni. Mchungaji tunakuwa nayo haitafika mbinguni hapana. Au tuseme tutafika mbinguni mchungaji hapana. Hakuna mbingu ya wachungaji hapana. Kwa mbingu wenye moyo safi. Kama mchungaji unafanya dhambi, au utaingia mbinguni.
Amen.
Mbinguni ya utakatifu. Bwana saidie sana watu wa Mungu.
Amen.
Mahuduma tunakuwa nayo, kufanyia Mungu kazi si vibaya, ni vizuri. Kufanyia Mungu kazi si vibaya, ni vizuri kabisa. Lakini tuulize, unatumikia Mungu namna gani? Katika hali gani? Katika kupendeza Mungu au kupendeza wanadamu? Bwana wa kazi ni Mungu. Mbingu Hiyo kazi tunafanya hapa itapata kibali au itakuwa ya maana kama tunafanya katika hali ya utakaso, katika hali ya utakatifu. Bwana tuhurumie sana. Kama nitahubiri nikiwa na moyo safi, kama nitaimba ninaogopa dhambi, kama nitasaidia maskini niko na moyo safi, nitapewa taji.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nitapewa taji. La kama sivyo, napoteza muda wangu bure. Bwana tuhurumie sana. Kama Yesu alituokoa, lazima tufike mbinguni. Na kwenda mbinguni sasa, kuna masharti. Watu kwenda mbinguni hapana. Kuna masharti. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Ndio ya lazima watu wa Mungu tujitahidi mimi na wewe tuandikishe majina yetu mbinguni kwanza, ndio lazima. Vingine vitakuja nyuma. Mbele kwanza tutengeneze maisha. Mbele kwanza tumuogope Mungu. Tuishi maisha ya utakaso. Sasa fanya kazi ya Mungu sasa. Yaani sasa ndio ukifika mbinguni sasa ndio utapewa taji.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Ndio utapewa mataji sasa. Lakini ukigeuza sasa, wewe kila siku bize, huko mchungaji, dhambi ya uache, uzinifu uache, huko mwimbaji, mazambi ya uache, unaimba kila siku, unabariki watu. Ewa, mbingu ni watakatifu.
Amen.
Haiko wenye dhambi hapana. Haiko kwa mchungaji ndio unaingia mbinguni hapana. Oh, neema sana ni mbinguni. Ah, ni wale waliooshwa, ndio Bwana ndio wataingia mbinguni. Bwana asifiwe sana. Ndio maana ya muhimu watu wa Mungu ni tujitahidi tutengeneze maisha yetu siku kwa siku. Tuishi maisha ya utakaso, tuogope Mungu. Yaani yote tutafanya nyuma sasa. Tapata kibali mbele za Mungu.
Amen.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Lakini shida ni kwamba kwa leo watu wako busy sana na kazi ya Mungu. Kuwa busy haiko mbaya. Lakini sasa ujue unafanya busy katika hali gani? Kama utahubiri katika hali ya dhambi, ile mahubiri yako haiambii Mungu kitu. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Kama utaimbia Mungu na uache dhambi, haitakufikisha mbinguni kwa macho nyuma. Huduma tunakuwa nayo hapa, huduma tunakuwa nazo. Kama mimi mchungaji, kama ni mwimbaji, kama ni nabii, kama ni profeti, vitu gani? Haitatuingiza mbinguni.
Amen.
Bwana tusaidie sana. Haituingiza mbinguni huduma tunakuwa nayo. Haitatuingiza mbinguni. Ukidanganya sema kama nitakuwa mchungaji leo na siache dhambi. Mbinguni siingie. Mbinguni ni watakatifu.
Amen.
Bwana tusaidie sana. Mbingu ni watakatifu. Mahuduma tunakuwa nayo haitatuingiza mbinguni. Mahuduma tunakuwa nayo haitufikishe mbinguni. Kazi tunafanya tutapata malipo mpaka tufike mbinguni. Hautapata malipo. Kama unafanya huduma na dhambi, hautalipwa kwa sababu hautafika mbinguni. Inabidi tufike mbinguni tupewe taji. Hautapewa taji unafika mbinguni. Na kupewa taji inabidi kwanza uishi maisha matakatifu.
Amen.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Ndio maana Yesu anaambia wanafunzi wake, furahi kwa sababu majina mfanye nini? Imeandikwa mbinguni. Anaambia wanafunzi, ndio mfurahi. Hapana tu mapepo tutii tu na ah. Sasa hii haitoshi hapana. Hii si ya lazima. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Yaani ujumbe ni kwako na kwangu. Ni kwako na kwangu asubuhi ya leo. Tushiriki kwa tuandikishe majina yetu kwanza. Na tuandikishe majina je? Katika kutengeneza maisha yetu. Tengeneza. Tutengeneze maisha. Tuishi maisha ya utakaso, maisha ya kumwogopa Mungu. Tukiendelea vile sasa, maudhui tunafanya sasa ndio tutalipwa. Hautenda maana upokee na yaandikiwa kwa kwako maisha. Haitawezekana. Baba, wagae. Wagae. Utapokea amana na uko kuna je. Hata kama mfatemi. Mafatemi kila siku. Kisha mwisho tunaambia wanaambia au andikiwa. Na mbinguni ni vile. Kuwa busy ni kazi ya Mungu. Hautafika mbinguni. Hautaambia Mungu kuwa busy. Angalia maisha ya dhambi. Utaingia mbinguni nani? Bwana tutumie sana. Kuwa busy kazi ya Mungu haituingize mbinguni. Ya lazima kwanza kuishi maisha matakatifu. Kumwogopa Mungu, kutengeneza maisha. Ndio kuwa busy sasa. Ndio utalipwa sasa, ndio utapewa taji.
Ndio anasema atafungua kitabu, ataita majina ya wanani? Ni watakatifu. Ni wale walishinda dhambi. Ni wale maisha matakatifu. Ndio ataita majina yao. Bwana msaidie sana.
Amen.
Hapana alikuwa busy na maisha ya dhambi kila siku, hautaitwa. Bwana msaidie sana watu wa Mungu. Shabaha ya Yesu kuja mbinguni kutuokoa, sababu tufike mbinguni. Sasa Biblia inasema kwenda mbinguni sasa si jambo rahisi. Safari ngumu na nzito. Si ya kila mtu, ni kujikana, ni kujitoa, ni kuachana tu ulimwengu, ni kuacha dhambi, ni kutengeneza maisha mara kwa mara, kuishi maisha ya utakaso. Ni safari ngumu kwenda mbinguni. Sio safari ya mchezo, hapana. Bwana msaidie sana.
Amen.
Hapo sababu yuko kwetu Kongo na kila mara masikukuu kunakuwa madefile. Unaona madefile? Watu wanapita wanapiga mikono. Safari kwenda mbinguni haiko defile, hapana. Ah ah. Haiko defile kupiga mikono. Haiko defile. Haiko defile kwenda mbinguni, hapana. Ni kujikana. Bwana msaidie sana. Haiko defile, hapana. Mbingu ni watakatifu. Bwana msaidie sana.
Amen.
Simame watu wa Mungu. Kila mtu alilie roho yake. Kila mtu alilie roho yake. Kila mtu alilie roho yake kisi roho atakuongoza. Karibu ng'ombe.